Watoto anakuja kuzaa katika familia yetu. Unajua utaishi kulea hao watoto viwete. Unajua hivyo, huyo either umalize huyo mama umuue na umalize huyo mtoto wake, either ukamtupe kwa msitu asaurike, ama uachane naye kabisa, umalize kabisa.
Babe, hakuna kitu naweza
Juu mtoto wetu first born ni kiwete, naona huyu pia ni kiwete, si ndio?
kusamee babe. Lakini mimi babe nisamee babe.
Hey, babe, surely.
Please.
Tunashughulikia kutoka hiyo time yote hiyo bill nashinda nikizunguka na huyu mtoto alafu nasema ni kiwete.
Babe, calm down. Nakupenda babe. Babe, hapana. Ni hivyo tu, hapana tu babe.
Alafu hadi huyu mwenye nazaa pia ni kiwete, surely how can you do this?
Nakupenda. Hapana. Si hivyo babe, si hivyo, si hivyo. Sitaki kujua. Sitaki kujua na sijui hakuna mimi nimeng'ang'ana ya kutosha na nimeona nimefika end.
Tafadhali babe, nahitaji usaidizi wako. Alafu next week tunafaa kupeleka mtoto Kijabe hospital.
Sitaki kujua na nimekusaidia kusaidia yenye nimekusaidia mimi mimi
Mimba si yako tena aje? Si ni wewe ulinipea mimba, si wewe ndo ulisema unataka mtoto na nikafanya hivyo, nikajitolea yangu ya kuhusu mtoto. Tafadhali acha kusikiza maneno ya watu, tafadhali.
hii mimba nimekataa, hii mimba si yangu, hii mimba nimekataa, hii mimba nimekataa, hii mimba si yangu hata kidogo.
Unataka nifanye aje?
Mimi sitaki kujua, mimi sitaki kujua.
Mimi sina kazi, sina mtu yoyote.
Maybe itabidi urudi kwenu Uganda ama penye urudi uishi penye ulikuwa na hii penye nilikupatia.
Tafadhali,
Mimi sitaki kujua. Sawa? Mimi hiyo mimi tu nimekwambia.
tafadhali, sina mtu yoyote wa kunisaidia.
Sitaki kuna watu utawatafuta, kuna watu utawatafuta na kwanza nimekwambia mimba si yangu, mimba si yangu, mimba si yangu.
Nitaenda wapi na mimba na mtoto? Tafadhali, nitaenda wapi na mtoto na mimba, alafu mtoto mwenyewe anajiwezi.
Umesikia? Wewe jua venye utajisaidia, utasaidika, lakini mimba nimekubali, mimba si Hajakucheat.
Tafadhali nisaidie. Za maneno ya mama yake.
Najua hivyo, lakini mambo mimi sitaki kujua hiyo.
Sikiza, ona nani, yeye hajakucheat. Bro, nisikize kenye naongea.
Tafadhali babe, usiniache.
Ongea, ongea na kusikiza mimi.
Yeye hajakucheat.
Sina mahali pa kwenda, sina mtu wa kunisaidia
Wewe ndio umepatikana na makosa. Si ndio?
Mimi sijapatikana makosa sikatai.
Sikiza.
tafadhali.
Na ninasikia the 30th mna have kupeleka mtoto Kijabe. Si ni ukweli?
Si ndio?
Ni ukweli, mimi siendi huko.
Hata mupee tu hopes bro.
Mimi siendi huko, siendi huko mimi.
Hata mupee tu hopes. It's now the time. Na Mercy, mimi sitakuonya zawadi, na wanasemanga aliye na macho haambiwi nini? Haambiwi tazama. Si ndio Mercy? Aliye na macho haambiwi tazama. Mercy, sasa nikakuletea mama yako hapa hivi. Unaweza fanya nini?
Utakuwa umemtoa wapi?
Huyo mtu anakuja Mercy, unamjua? That person.
Gai. Aya. Gai Kito. Ni mama.
Kike mtu akuja ushike mtoto hapa.
Gai. Gai Kito.
Kuona jamani,
Hi guys, welcome to Kito Smart KE TV. Is the time now. Masaa ndio hiyo na tunahesabu countdown seconds za kupea Mercy zawadi yake. For those who watched the yesterday's video, I think mliona that Mercy ana have kupokea zawadi yake leo. For those who watched video ya jana usiku, ndo sasa tumeingia leo, Mercy ana have kupokea zawadi yake leo and it's now the time. Na Mercy, mimi sitakuonya zawadi, na wanasemanga aliye na macho haambiwi nini? Haambiwi tazama. Si ndio Mercy? Aliye na macho haambiwi tazama. So mimi sitaki kukupulo, na I think director umeona kila kitu kinaendelea. Si ni ukweli? Mercy, sasa nikakuletea mama yako hapa hivi. Unaweza fanya nini?
Utakuwa umemtoa wapi?
Mimi naweza mpata. Hii TV yangu iko na watu wengi na inafika the all world, dunia mzima. Huyo mtu anakuja Mercy, unamjua? That person.
Gai. Aya. Gai Kito. Ni mama.
Kike mtu akuja ushike mtoto hapa.
Gai. Gai Kito.
kuona jamani,
Eh, mama.
miaka mingi nange nsanyuse nnyo,
Eh, mama nsanyuse okulaba. Mama wabulirawo mama.
nsanyuse mwana wange, nsanyuse nnyo.
Mama. Mama nga watubulako.
We Kito, mimi
Yes ma'am. Karibu ma'am.
Kito.
Mungu akubariki sana.
Asante ma'am.
Gai, umetoa wapi mama?
Mimi
Ndakuelezea tukiwa pale.
Gai.
nilisikia kwa niliona namba yako na nilikuona kwa TV ndio nikachukua namba yako nikakupigia. Haki Mungu akubariki.
Asante
Gai, mama
Mungu
ma'am.
tusanyuse okulaba mama.
akubariki.
Mama, unasema TV yangu inafika Uganda?
Inafika iko kila mahali, mimi nilikuona nikaona si huyu ni mtoto wangu, ndio nikachukua namba nikakupigia.
Uganda iko. Ukaona msichana wako.
Jameni, Mungu akubariki sana.
Asante mama.
We, Mungu
Nimekuleta huku tukae huku tupige story kidogo. Yeah, this is called huyu anaitwanga Omu.
Unajitanga nani?
Kemto.
Unaitwa Kemto?
Yeah.
Kemto sasa utashika utashikia mtoto. Mama, mtoto ndio huyu.
Huyu ndio mjukuu wangu. Jamani.
Mtoto ndio huyu hapa hivi. Sasa Kemto, salimia watu ukiendanga hivi utoke hapa.
Nisalimiaje? Hello guys.
Enda basi. Hello guys, enda.
Webale, webale mwana wange.
Nsanyuse okulaba mama. Mama abulira wa?
Sasa mama, mimi sina mengi ya kuongea. Nataka mkae hapa Mercy uongeleshe mama. Now it's your time to talk to your mom. Mimi ndakupea tu nyinyi mama muongelesha nini? Mimi ndakuja tupige story. It's your time. Mercy, ongea na mama.
Nsanyuse okulaba
Bulungi. Oli otya?
Bulungi mama.
Gyebale.
Kale.
Webale omuzzukulu.
Kale mama.
Bamuyita ani?
Muyita Prince.
Mukulike.
Kale mama, wabulirawo mama?
Nange nze ndi eyo, nabulira e Uganda, esimu yambulako. Era we nalabye ku TV ne ndaba oyo omwami ne ndyoka nkuba ku namba ye.
Kay.
N'angamba alina omwana wo. Nange kulika.
Kale mama.
Kulika.
Maama, bye tuyitamu bingi eno. Mama, nsanyuse okulaba maama.
Jamani. Nange.
Ebadde sikisuubira maama.
Mukama yeebale kubakuuma.
Amiina, nawe yeebale kukuuma.
Muzzukulu wange. Baba.
Mama, sasa kulingana na mila na desturi za watu wangu hapa ni watu wengi na wengi hawasikii lugha unaongea.
Kay.
Mama, unaweza ongea Kiswahili?
Ninaweza.
Unajua kuna wenye walisema Ugandans are poor in Kiswahili and they know how to speak English.
Mimi ninaweza kuongea Kiswahili.
Sasa mama, ongea Kiswahili tukose kuangusha Uganda hapa.
Mimi nimeshukuru sana. Nilikuwa na furaha sana juu ya mtoto wangu. Nimeshukuru sana jemeni.
Mama, ningependa
Nilikuona kwa TV nikasema wacha nijaribu hiyo namba. Kupiga kwa namba yako ikaingia.
Ikaingia.
Ndio nikakuuliza mawili matatu, ukaniambia mam, kuja.
Mimi nikakwambia kuja.
Ndio hiyo safari.
Ulikuwa uliniambia ulisafiri kutoka Uganda na umekuwa umekaa wapi? Kwa sababu uliniambia ulifika jana.
Nilifika jana, nikafikia kuna mama nilikuwa nafanyanga kazi za nyumba, so nikampigia simu nikafikia kwake, so nitachukua nyumba juu ya kutaka kukaa na mjukuu wangu na mtoto wangu.
Oh, utachukua nyumba. So mama, kama ningependa kuuliza Mercy, mara ya mwisho mlionana lini? Acha nishike hivi.
Mimi nimekawia 2020.
Mara ya mwisho uliona 2020?
Yeah. Nimekaa sasa nikienda kazi na yeye hata tulipoteleana hivyo. Mimi nikaenda kazi, simu ikaibiwa. Sasa nikakosa vile nitampata.
Oh, hamkuwa mnakaa pamoja. We ulikuwa kazi, pia yeye alikuwa kazi.
Yeah.
Na maybe hukuenda kuuliza kwenye maybe alikuwa anafanya kazi
Nilifanya, wakaniambia alitoka kitambo.
Na hawakuweza ku access namba yake.
Hawakujua mahali hayuko.
Sasa hapo ndo mlipoletana na Mercy. So ma'am, hii situation yenye Mercy amepitia, maybe we unaweza ichukuliaje kama mama mzazi wa Mercy?
Mimi ni mama yake mzazi. Mimi nakushukuru kwanza. Mimi niko hapa lakini pia mimi usaidizi ndio sina ya kutosha. Hali yenyewe na mimi ndio hiyo. Juu niko bado na wadogo wake nyumbani. Lakini mimi nakushukuru sana. Naambia wenye wanatutazama wote, mwenye ako na usaidizi atusaidie kwa ajili ya huyu mtoto. Lakini mimi nashukuru sana wenye wametoa usaidizi wote. Mimi nashukuru.
Mama, kama ningependa kuuliza, Mercy ni mtoto namba ngapi kwako? Kwa familia yako, Mercy ni mtoto namba ngapi?
Mercy ni mtoto namba 2.
Oh.
Niseme ni msichana mkubwa wangu, lakini kuna kijana first born.
Oh, Mercy ni namba 2. Na wengine huwa mna communicate?
Hao wengine sasa vile nilienda nyumbani ndio nikaweza kupata namba zao, nikaweza kuwaona. Sasa tuna communicate nao. But Mercy tu ndio sikuwa najua mahali yako.
So ma'am, mimi sina mambo mengi ya kuongea. I think nitawapea time pia muongee hapa hivi, pia mafani wangu wajue maybe zaidi kenye mnaweza share na Mercy hapa. Muulize tu maswali pia Mercy ongea na ma'am. Nitawapea dakika kaa 5 hivi alafu nikuje nami niongee kenye nitaongea kwa watu wangu. Then tunamalizia hii mambo na mimi na release. Kama kuna kitu yenye tutadiscuss na nyinyi hapo, we'll just discuss. But si hatutaachilia Mercy. Kulingana vile niliyokuwa nimeongea nayo kwa simu, hiyo ndio mimi nitakuja kuongea hapa. So I think I can give you this phone. Sijui ikae tu hapa katikati. Acha tu ikaa hapa, nyinyi muongee tu mambo yenu basi.
Niambie mtoto wangu.
Mnaongea kwa sauti ya juu kidogo ama Mercy shika hii simu hapa juu kidogo.
Mtoto ata Niambie maisha gani unapitia mtoto wangu?
Kito, tunaongea, tuongee lugha ya home.
Ongea Kiswahili sasa.
Kiswahili.
Ama ni aje my people?
Mimi najua Kiswahili.
Sasa lugha ya nyumbani, ongea Kiswahili hapa.
Kai akimamu.
Niambie.
Gai mamu ulichange.
Nimechange. Pia nyinyi mmechange mjukuu wangu.
Gai akiona ona venye Prince alikufanana.
Mimi nimeshukuru sana.
Gai baba ona shosh.
Unaona sura yangu ndio hii hapa.
Ona shosho. Salamia shosho.
Baba.
Ona gai.
Niambie sasa ni maisha yenye mnapitia ni gani hiyo?
Nilipatanga mtoto nikaachwa, yani nilipatanga mimba nikaachwa na huyo kijana.
Baba yake akaenda.
Alinipea mimba akaniacha, sasa nikazaanga mtoto ndio huyu. Although sahii mtoto amefikisha miaka 3.
Nini ilihappen kwake?
Mtoto hakuna kenye anajifanyia, haezi kaa chini, asimami, hafanyi anything. Na saa yako miaka 3. So alafu mimi mwenyewe sahii bado niko mjamzito juu bado nilipata mzee nikaoleka, lakini pia akaniacha.
Miaka 3. Pia yeye ameenda.
Aliniacha yeye. So niko peke yangu na kina Kito ndo pia wananisaidia through hii channel yao.
Basi pia ukiongea, ukiona mama pia anaongea na unamsongeshea pia mic kidogo hivi. Sasa nakufunza kazi.
Hivyo. So akina Kito sahii ndo wananisaidia through channel yao, na bado hao wenye wanatusaidia na mtoto wanatupea usaidizi. So venye huyo kijana pia aliniacha, akaniacha na mimba, na sahii mimba ni miezi 6. So niko tu sijiwezi hata kabisa.
Na saa hii unakaa wapi?
Juu haikuanza leo. So venye tulianza tulikutananga na Kito akatunini, anatusaidia hivi tukaonekana kwa mtandao. So nilipata mtu mwenye alinilipia nyumba. So nililipiwa nyumba ya miezi 2. Na vitu zingine tu pole pole hivyo.
Sasa mimi wacha nipeleke shukurani yangu kwa Kito. Mimi ninashukuru sana juu ya usaidizi amewapea, juu ya kuwaweka mtandao. Mimi mwanangu mimi nimerudi, tutashikia kila kitu pamoja, hata kama sina usaidizi wa kutosha. Mimi nashukuru Kito sana, naambia Mungu ambariki kwa yote na mafanisi wake, na wenye walijaribu kukusaidia kwa hiyo hali, na nasema Mungu awabariki sana. Lakini najua huyu mtoto kupitia usaidizi wa watu mjukuu wangu atakuwa sawa, paka hata amecheka. Unaona shosh, atakuwa sawa.
Atapona.
Acha tushukuru Mungu.
Juu kama kuna time yenye tulikuwa bado tumepata chance ya kumpeleka kwa Pastor Kakande, ni vile sikuwa na mtu wa kunisaidia na mtoto. So sijui kama bado huyo mama anaweza tupea chance, tunaweza enda na wewe sasa. Juu alikuwa amesema tumpeleke maombi kwa Kakande, lakini sikuwa na mtu wa kunisaidia na kubeba mtoto. Ikaisha hivyo.
Sasa sasa mimi nashukuru Mungu kama bado hiyo usaidizi iko, na ninashukuru Kito sana kuweka kwa mtandao. Wenye wako na usaidizi, mwenye angependa kutusaidia kwa saa hii nimefika, ninashukuru sana, nasema asanti. Mwenye ataweza kutusaidia tufike kwa Pastor Kakande, mimi nimefika, nasema tutashikia pamoja na Kito. Lakini bado tutaomba Kito Mungu ambariki.
Sasa mimi nitakuja kukaa katikati. I normally separate people, lakini nyinyi si wa separate. Nyinyi Mova, unaniangalianga hiyo simu nisitoke hapa tena nipate nyumba zingine zinaharibika huko. Mam, mimi mam nimesema asante kwa kufika. Na mimi ndio walai nimefurahi. Mova, just look at these people wenye kumbe hata mtoto afanani na Mercy. Anafanana na shosho yake. Ona venye mtoto amefurahia.
Baba.
Sasa mambo
Ndiyo.
hapo sasa, hapo ndo tulikuwa tunataka. So mam, Mercy alipata mzee. Mzee akampika kiraka, sijui ama akamlima mshipi.
Akatoroka.
Akamfanyia mambo yenye uliona kwa TV hiyo. Mama, ningependa kuuliza ili swala lenye Mercy amepitia, wewe kama mama mzazi unaichukulia namna gani?
Mimi kwa hiyo swali yenye Mercy amepitia, mwanangu amepitia mambo magumu, amepitia changamoto mingi, lakini mimi nakushukuru wewe kwanza. Juu kama sio wewe mimi sijui.
Sijui maisha yake ingekuwaje na mtoto. Juu wewe ndio umekuwa msaada yake, ukamweka kwa TV. Hata kama show wewe singejua mahali muko kwa sai na singewaona mpaka sai.
Ni ukweli.
Sasa mi nashukuru Mungu. Mi naomba mwenye anayo usaidizi. Juu hata mimi mama yake mwenyewe sai sina kazi. Ndio nimekuja nitafute nyumba karibu hapa. Lakini sijapata pesa kwanza, juu nimefikia tu kwa mama rafiki yangu tu hapa karibu Kahawa West.
Oh, ndo wenye ulisikia oh, sasa unakaa tu venye nilikwambia tuko West, ukaona ukuje tu hapa Kahawa West, ukakaa kwa mama best yako.
Nikapigia huyo mama simu, nikamwambia nasikia mtoto wangu ako mahali fulani, nataka nikuja hapo karibu, juu mwenye amemweka mtandao naweza mpata huko Kahawa West. Akaniambia haina shida mama Mercy kuja. Juu hata yeye alikuwa ananijua kama mama Mercy.
So mam, kwa sisi kama wana Kituo Smart K TV, wamesema hii TV inafika Uganda. Na director unafanya vibaya kunirekodi miguu. Juu nimekuja tu kwa sababu nimekuja nimekuwa na mbio mbio. Unaweza ambia nini mafani wetu pale?
Mimi chenye naweza ambia mafani wetu, nawashukuru sana. Ninasema asanti kwa kazi mzuri wamefanya, na ninasema waendelee hivyo hivyo na Mungu azidi kuwawekea baraka.
Yeah. So mam, okay, Mova unataka kuja huku? Kama unataka kuja unaweza tu kuja, naona unaambia director mwingine mdoka afanye mambo yake kidogo. Mama, ningependa kuuliza swali lingine la mwisho. What plans gani uko nazo kati ya wewe na Mercy?
Mimi
venye umejua ako na amepatikana. What are your plans? Juu umeniambia saizi hauko job, hauna kitu yoyote. So what are your plans?
Mimi plan yenye niko nayo, nilikuwa naomba tushikanie pamoja na nyinyi tuweze kusaidia Mercy. Pia kama kuna usaidizi yoyote mtu anaweza kunisaidia pia mimi kwa mjukuu wangu, mimi naomba asisite kupitia channel hiyo atusaidie.
Do you have anything to say?
Mimi hata niko speechless. Lakini kitu akisi Mungu akubariki. Mimi nimesema asanti sana kwa kuniletea mom, si kitu nilikuwa na expect, sitakudanganya. Juu hiyo muda nimekaa bila kuona mom na sikuwa najua mali yani hata anaweza patikana wapi, lakini kama umempata mi nashukuru sana. Unajua hata venye hata ni vile sisikii poa, siwezi express.
Usikii poa. Umeniambia by the way, Mercy ni msiki. Msikuulize mbona Mercy ni mgonjwa na mimi nimetaka kuifanya hivyo ndo akuja meet mama yake. But Mercy she's sick, alienda hospitali. I think amewaelezea kwa the previous video that kuna do anahitajika ndo aende hospitali. Si ni ukweli? Malizia sasa.
Lakini mimi nimeshukuru sana, nimefurahia kuona mom, nimefurahia sana. Kito ubarikiwe. Mi nimefurahia sana, hata sina nini, sina hata words.
Neno la kusema. Una watu. Siwezi sahau Mova ndo tulikuwa na yeye. Mova kuja ukaa hapa katikati uongee kama unajua
Thank you my director for a good job that you are doing. Hope Mercy, first hope Mercy you are fine and you are happy to meet your mother. Yeah.
Nimefurahia sana.
So you're supposed to thank my director because anafanya kazi nzuri. Me too.
Tunashukuru.
Yeah.
Mova sijakusahau.
Mom,
Nashukuru.
ndio huyu msichana wako si mbaya.
Pamoja.
Mimi nimeshukuru sana.
Aya, angekuwa si mtu wa kutulia angekupata, but ni mtu wa kutulia. So we thank God. First thing we thank God. Second we thank Kito. Kito huwa anaharibu but tena huwa anaunda. Juu hiyo ndo kazi yake anafanya. So fans, hope mmeona kazi Kito amefanya. Hadi mimi nimefurahia kwanza venye najua hope mimi nilikuwa nimejua mama yako venye alipiga tuliongea na Kito nilikuwa karibu. Nilikuwa nimejua surprise wanasema ni mama huko umejua. So sasa hivi venye umeona mama yako hope uko free.
Nimefurahia sana.
Juu sasa hivi unajua kitu kifanya at least ukiwa na mama yako mnaweza jiback up, mjue kitu mnafanya, mnaweza jiback up.
Ukweli. Yes.
Yeah. Mom, mpea tu msichana wako kitu mzuri hapo pia mimi nikisikia.
Mimi namwambia sasa Mungu ametenda maajabu, tumekutana. Akuwe mvumilivu na kila mambo yoyote yenye mmempangia ama wafanisi mmemtafutia kumsaidia. Mimi naomba Mungu awabariki sana. Naomba mtoto wangu kutokea leo sitakuacha tena.
Yeah. Sikia yenye mada anasema vizuri. Hapo pia kwa roho anataka tu tukue tumemaliza, mmekaa mahali mnaongea familia.
Si ndio?
Eh.
So guys, hope you have seen the life that is going to change. Maisha inaenda kubadilika. Yeah, hope mumeona. Maisha baadhi hadi mimi nimefurahi. Hapo nyuma ilikuwa tukishoot tukiwa na Mercy tukishoot tunalia juu ya hizo emotions zake. But saa hii tunaweza check kama nini director? Saa hizi hapo nyuma tukifanya Mercy tukimpata tukishoot tulikuwa tunalia.
Hata si mimi
But saa hii ama tuamke tudansi wote hapa.
mami nilikuwa nalia. Mimi nililia mpaka nikaambia Mova, Mova sisimami hapo.
Haki Mungu awabariki sana.
Nikaambia Mova, wewe sumu kamera, mimi nijifiche wapi? Ah, tena najificha ukweli.
Mungu awabariki.
But saa hii tunaweza dance. Sasa kitu next, Mungu akiwajalia mkijiback up maybe mpate ka support, unajua mkiwa wawili mkipata ka support kidogo kuna venye mnaweza jiback up mbadilishe maisha, si ndio?
Mimi nafurahi sana. Ndio hiyo.
Juu peke yake angeweza.
Angeweza.
Nimesema na maliza hivi hawa fans. Si mnasema sasa unajua tunaongea kijokes juu pia mimi nafurahia. Our fans wanajua Ganda, wanajua Kiingereza. Sasa nataka nimalizie kwa Kiingereza. I want to say this.
Eh. Eh.
First of all, I thank my director.
Mm.
The second of all, I thank God. That you're supposed to thank director and by the way unabidi kushukuru your mom. Oh, tulisema niongee Kiingereza. But tuta meet next time, tutapatana saa hii tutakuwa tukipata nafasi tunakuja tunawatembelea tuna record. Kuonyesha mafans wenye wanakaa, si ndio Kito? Tutakuwa tunawatembelea, hata kama ni sherehe tunapiga sherehe. Yeah. Kito, ambia mama yako kitu mzuri tukisikia hapa na Kito ndio tujue kumbe umemiss mama yako. Si ndio Kito? Ndio tujue kumbe amemiss mama yake.
Si ndio hiyo sasa?
Sasa naongea Kiswahili, Kiganda ama Kizungu?
Ongeeni Kiganda kidogo.
Tuongee Kiganda. Maama, nze nsanyuse nnyo okulaba bambi, badde nkusubwa nga simanyi oba ndikusanga wa, naye neebaza Mukama nti nsobodde okkulaba olulala. Wuuyo otusanze, wuuyo nnina omwana, munnange akufaanana, obweru yatwala bubwo.
Mukama yeebale.
Nze neebaza Mukama olw'okulaba era neebaza nnyo Bakito, kuba era singa si Kito ne Mofa era singa tetwandirabaganye, naye neebaza Mukama, ekitiibwa nkiddiza Mukama bambi. Maama nsanyuse nnyo okkulaba era nga bw'ogambye tojja kutulekera maama, toddamu ttuleka.
Amiina. Amiina.
Ye maama.
Hii language ni tamu ya madhe na wewe.
Nange neebaza Mukama olw'okubasanga, naye nsanyuse nnyo olwa Kito n'abafaanisi be, kuba singa si bo sandikulabye mwana wange, naye ŋŋamba Mukama yeebale kubakuuma, yeebale kubateeka ku TV ne mbalaba, nsanyuse nnyo. Mukama yeebale kubakuuma. Ne muzzukulu wange ono naye nsaba Mukama amukuume, amuwonye atambule.
Amiina.
Yeah.
Amgamba nese
Omwana suka
Sifura Mshezekaya Hozambe.
oh. Ozambe. Mama, sasa mtu akisema ozambe anamaanisha nini? Ozambe anamaanisha nini mama?
Yeye alikuwa anaimba tu kufurahisha.
Na Shifra ni nini?
Shifra ni jina ya msichana.
Ni jina ya msichana.
Shifra ni jina ya msichana.
Musasa Mova. Musesekai.
Ai, hiyo ni gani tena?
My people, Jiva, you are if you are ni msichana.
Msichana.
If you are
Alikuwa anasifu msichana mwenye anapenda.
ana msifu. Unajua Mova asifingi msichana wake. Hiyo nayo Mova alisema is a no go zone. Hata mimi siwezi sifu msichana. Unajua mama, ukisifu wasichana wanaringa. Hey, do you have anything to say? Kuja tu uongee, amesema pia anataka kuwapea Mercy a piece of word. Kuja kaa katikati. Pea Mercy piece of word here, kaa hapo katikati.
Oh, sijui niseme nini but Mercy,
Yes.
since tuanze kuwatch nini yako, I've been seeing you crying, but for today I'm happy you may smile. And sometimes things happen with a reason. Like unaweza kuwa una blame Mungu like mbona hii ina happen, but unajua maybe kama hii hainge happen ungepatana na mama yako.
Eli.
Yeah, mi naweza kuencourage like kuwa na faith, Mungu atakusaidia na all will be well, unaona.
Amen.
Yeah, usiwahi lose hope. Yeah, hivyo.
Asante.
Na tumam.
Thank you.
To mom, pia naweza kuambia pia Thanks kwa kufuatilia msichana wako. At least she is now happy. Na I think sasa mtakuwa mnasaidiana, utakuwa unamuencourage like sasa maisha yake itaenda kuwa sawa. Unaona? Me, I just wish you all the best. Pia Mungu ako na nyinyi.
Amina.
Haya.
Pia Mungu awabariki.
Asante.
So mom, maybe do you have anything in Kiswahili, maybe kuna kitu ya mwisho ya kuongea tukimalizia, ndo mimi niwaambie Kenya venye tulikuwa tumeongea na wewe?
Mimi hata kitu ya mwisho ninaweza ongea ni furaha tu, ninakwambia asanti na asanti tena. Hiyo itaisha kwa maisha yangu. Nimeshukuru sana juu ya kupata mtoto wangu. Mimi ninashukuru sana na mjukuu wangu mwenye sikuwahi ona. Nasema Mungu akubariki sana na hao wafansi wako wote. Mungu awabariki, wazidi kuendelea hivyo hivyo na roho mzuri.
Roho mzuri. My people, do you have anything to say? Wewe umemaliza mambo yako yote. We ni mgonjwa, tukuaje uende uongee na mama. Umemaliza, si ndio?
Mimi yani nasema asante sana. Thank you, thank you very much. Nimefurahia sana kuona mam tena. Shukrani kwako na nashukuru pia God. Nasema asante. Mimi nasema tu asante.
Sasa Mercy amesema hivi. Okay, Mama Mercy na Mercy. Mama Mercy eti ako job. Ndo amekuja na amesema hata pia alikuwa na plan just to look for hata kama ni kazi ya nyumba, si ndio mama?
Yeah.
Ulikuwa umesema hivyo. Yani hayuko job. Yani ako hivi, yeye amejaribu tu kuomba fare akasema amefika Kenya. Na hata kama amefika Kenya, yani si eti ako stable amekuja kuwachukua maji. Alikuwa amekuja kuwaona. Na kuwaona amekuja kuwaona. So I mean this, if you bado unataka kusupport Mercy, just support Mercy. Cause they amna baba, si ndio?
Hatuna.
Hawana baba. So ni Mercy ako hapa na mama ameacha wengine nyumbani, na kitu kimemleta sana ilikuwa Mercy. So amesema venye amefika Kenya, kuliko kurudi ama wabeba aende na kwenye wanaenda bado hakuna job huko, nothing is there, anatafuta job. Hivyo ndiyo alinielezea, atatafuta job yoyote, yeye akaa hapa Kenya afanye kazi. So if you are ready to support Mercy bado, you can just still support Mercy. My number is there, you call my number. Kama unataka kumpeleka church aombewe, the condition of Prince, just mteke kwa kanisa aombewe. Si ndio Mercy?
Hata nilikuwa naambia mom, nilikuwa nimepata chance ya kupelekwa kwa Prophet Samuel Kakande. Ni vile nilikosa mtu wa kunisaidia kubeba mtoto.
Kubeba mtoto. By the way, alikuwa amepata hiyo chance.
Nimemwambia tu hapa, nikamwambia hata huyo mtu akiweza tuona tena, mimi sahii niko na msaidizi anaweza nisaidia na mtoto, tunaenda.
Kubeba mtoto na muende, si ndio?
Sasa mimi mama yake nimefika. Kama kuna usaidizi wowote wenye wanaweza tufikisha huko, tunaweza enda.
Sawa. Sasa mimi nimesema hivyo na nimewaombea. Kama huyu mtoto bado anahitaji usaidizi, bado hana wheelchair, hakupata. There are people who promised for the wheelchair. By that they, kama ndio najua kuna kuanga na delay na kuchelewa maybe na kusahau, but I'm still just reminding you. Kuna wenye wali promise viatu, food, nguo, wote ndio wote, lakini kuna wenye wali show up kama Madam Marion from Juja, I think way to Thika. Kuna vitu alitupea tukaenda tukachukua juzi, vitu kadhaa. Si sometimes pia vizuri kumention vitu kwa hapa hivi, lakini Mercy alipata vitu zake.
Na nilishukuru sana.
Na anasema alishukuru sana. Alafu another thing, wale wenye walisimama, wenye walisupport kulipa nyumba, kama bado still unaweza lipa ama unaweza mfungulia hata kabiashara, do it, cause mom hayuko in a good condition. Amepata familia yake but she's not in a good condition. Mimi sina lingine. For those who say Kito you are doing a good job, just push hii kitu manze, tufike that K. Kama unaiwatch, push, share na ufanye kenye kinatakikana. Mimi sina lingine, mimi nimesema asanteni sana. Let me release the family. Mercy, release tu mama akuje kwa nyumba, unakaa mkae hapo na muongee, muone mnaweza ongea nini, si ndio?
Sawa.
Kuliko aende tena kwa beshte yake alale huko, na wewe kuna mahali unaweza muwekelea ajifinyilie kiasi. Sio pia iko sawa?
Iko sawa.
My people, mimi nimesema asanteni sana for those who support Kito Smart KE as a TV or as a team or as a what. Mimi nimesema thank you. Na kama kuna kitu ingine manze, comment down there at Kito Smart KE TV. Na kama hakuna basi, tupatane next time. Bye bye.